Okay, ni Big Mastory na story za mtaa hapa. Unayocheki ni Joy Gospel TV on air, na nikwambie tu tuko mitaa fulani hivi ya Michenzani, ni hapa kwetu Zanzibari, na kuna mawili matatu nataka ni share na washikaji hapa kuhusiana, hasa tuko kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya, yani tuna close mwaka kama tunaumaliza mwaka hivi. Kwa hiyo kuna mawili matatu, naomba fatana na mimi tupige story na wadau. Mbele yangu unavyoniona hapa kuna kituo fulani cha bodaboda, yani watu wantatang wako mitaa hii hapa ni Kisonge. Yani kumbuka hiyo, nikisema Kisonge namaanisha Mapinduzi, nikisema Mapinduzi namaanisha Michenzani. Niko na wadau kadhaa hapa, lakini namuona bro hapa. Bro, mambo vipi brother?
Safi bwana mzee, habari yako?
Safi ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Vipi za hapa kwetu kwenye kijiwe chetu hiki?
Hapa kwa kweli ni salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndo sehemu ya kupatia riziki.
Brother, mimi naitwa Big Mastory. Wewe unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Benson Boniface.
Mzee, mbona kama yana mechi hivi Big Mastory na Benson, sio?
Yep.
Okay bro, kijiwe chetu kinaitwaje? Yani jina lake rasmi la hiki kijiwe chetu hapa kinaitwaje?
Hiki kinaitwa Mnarani au Mapinduzi Square.
Mnarani au Mapinduzi Square. Bro, historia ya mji huu kwa maana ya mtaa wetu hapo unaufahamu vizuri ama ni mgeni pia?
Mi kwa kweli hapa si mgeni wa kivile, lakini kihistoria zaidi kwa kweli siwezi kujua kwamba kiko vipi.
Ukadirie miaka mingapi?
Inafika miaka 10 toka niwe.
Kwa hiyo ni mwenyeji mzee.
Yeah.
Sema ni mtoto kishaanza primary.
Sana tu.
Okay, kwa hiyo miaka 10 ambayo umeishi hapa, business unayojihusisha nayo kwa maana ya biashara ni hii ya bodaboda ama kuna nyingine mzee?
Yeah, hii ndo biashara iliyoniweka mjini hapa na ndo inayoniendeshea familia yangu.
Tuongelee hii ndo tunapata ugali.
Sana, hapa ndo ninapopatia ugali yani.
Hongera, vipi changamoto kati yako wewe na wadau wengine ambao mko nao kwenye kijiwe hiki? Vipi mnaishi vipi yani?
Kwa kweli changamoto zipo za kibinadamu, unajua changamoto haziwezi zikakosekana, lakini ndogo ndogo tunakwazana, tunarekebishana, maisha yanaendelea.
Bro, ushawahi kupigwa kwenye hiki kijiwe?
Kwa kupigwa bado sija kupigwa, isipokuwa kurushiana maneno ni kitu cha kawaida kwenye maskani kama hizi.
Hujawahi kuhisi kumpiga mtu hivi?
Hata siku moja haijawahi kutokea hiyo.
Ila wakikuzingua maneno unawapa.
Kama kawaida mtu kumchana ukweli lazima iwe.
Tunasema kuelekezana.
Ndo kuelekezana kwenyewe yani, kwa Kiswahili cha vijana sasa wanasema na kuchana live yani.
Kwa hiyo kama kuchanana live mnachanana,
Nachanana live kwamba hiki si kimaindi kina kimaindi.
lakini kupigana hampigani. Bro, hii biashara umeianza kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Hii biashara kwa kweli toka nianze, huu ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5. Unasukuma bodaboda.
Sukuma gurudumu la bodaboda.
Hebu niambie mzee, hii biashara ina faida gani? Yani kwenye tathnia ya hii business, faida gani ambayo unaipata kwenye hii?
Hii biashara kwa kweli sisi tunashukuru Mungu tunapata, ila kuna changamoto za kila aina. Japo kipato cha bodaboda kinakuwa hakijulikani kwa siku ni shilingi ngapi, inategemea na Mwenyezi Mungu alivyokupangia kwa siku utapata 20,000, 30, siku umefeli 10,000, lakini si sawa.
Hapo kwenye changamoto za kila aina, nipe changamoto mbili bro unazokutana nazo.
Changamoto ya kwanza moja, kwanza tunakabwa.
Mzee, hadi huku Zanzibar mzee.
Ya, huku ipo sana tu, yani huu mchezo ushaingia, watu tunanyang'anywa sana bodaboda yani.
Baba, huku tunavaa kanzu na mabaibui, unakabwaje mzee?
Ya, mzee baba, yani huko ni kuficha maovu tu mtu.
Kwa hiyo kama mtu tabia yake ni tabia yake.
Tabia yake tu, hata avae vazi la aina gani, unaweza ukapiga suti bado na ukawa mtenda maovu.
Turudi kwenye point. Kuna mtu uliyeshuhudia aliwahi kukabwa yuko kwenye kijiwe chenu? Ama ni story tunazisikia mtaani?
Hapana, sio story. Sisi ishai kutokea mwenzetu akaibiwa pikipiki hapa hapa. Alipelekwa mitaa ya Kisauni. Kufika kule kaambiwa nisubiri hapa, kumbe kuna wenzake nyuma wakamkaba wakachukua pikipiki na mpaka leo haikuonekana tena.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba kuna faida na hasara kwenye hii biashara, sio mzee? Na kati ya hasara ni moja wapo ni kukabwa na vitu vingine na nini. Nini maana ya jina bodaboda?
Bodaboda ni usafiri kama usafiri mwingine tu.
Kwa hiyo hata naweza nikachukua gari fulani nikaipa jina la bodaboda.
Hapana,
Nini maana ya jina la bodaboda?
aina ya pikipiki ndo usafiri wa bodaboda.
Kwa hiyo hata kile kinapita kile kivespa ni kibodaboda.
Ya, unaweza ukatumia, maana wengi wanatumia hizo.
Kwa hiyo nini maana ya jina bodaboda?
Bodaboda ni usafiri kama usafiri mwingine.
Kwa gani bro kunapatikana wanyama wanaoitwa motorcycle?
Motorcycle. Kiufupi kwa karne hii ni dunia nzima. Yeah.
Dunia nzima, yani ukienda Ulaya wanyama aina ya motorcycle utawakuta.
Tawakuta.
Na ukienda Sudani na ukija Tanzania Morogoro ndani kule wanyama wa aina ya motorcycle utawakuta.
Yaani huko ndo walikoanzia sasa, huko ni tawi tu.
Kwa Morogoro kule motorcycle ndo wameanzia.
Yeah.
Okay, motorcycle na motor vehicle vina tofauti gani?
Motaveko kwa kweli hiyo sielewi maana yake.
Hiyo uielewi maana yake. Ila motorcycle ndo naijua. Nini maana ya motorcycle?
Motorcycle ni pikipiki.
Nini maana ya motorbike?
Motorbike hiyo sijui.
Hiyo huijui bro.
Ndio.
Asante sana bro. Hebu ngoja tupate mawili matatu na wadau wengine hapa. Kuna brothers hapa ambao nao wako kwenye kitengo kama wanaangalia mawindo hivi. Unajua wako kazini, unajua kuna dereva bodaboda ukimwona ananyanyua kichwa hivi, ujue kama kuna mawindo hivi anacheki. Habari ya kazi.
Nzuri.
Vipi mishe zinaendaje?
Tunashukuru Mungu.
Kuna swali moja tulikuwa tunajiuliza hapa, motorcycle mnyama huyu anapatikana sana kwenye mikoa ipi kwa hapa Morogoro? Not Morogoro, kwa hapa Tanzania.
Motorcycle. Kwa kweli huyo mnyama hata simuelewi ni mnyama gani.
Muelewi ni mnyama gani? Ila ingetokea ungemuelewa ungetueleza anakopatikana, sio?
Ndiyo, lakini sasa hivi siwezi kumuelewa naishi mikoa gani sasa hivi kwa.
Jamaa mmoja akasema wanapatikana dunia yote lakini asili yake ni Morogoro. Ulishawahi kupeleleza hata kujua kwamba hivi motorcycle kwa Morogoro wanapatikana maeneo gani?
Hapana, hapana. Kwa kwanza hilo jina nalisikia leo hilo.
Hujawahi kupeleleza kabisa. Yaani jina la motorcycle toka umeanza mishe hizi duniani leo ndo nalisikia.
Ndiyo.
Motorbike.
Pia hata yeye au naye pia ni mnyama au? Pia naye simjui.
Motorbike naye umjui, naye ndo namsikia leo. Changamoto ya kazi yako bro ni nini?
Kwa kweli changamoto tunaziona nyingi nyingi zipo kinamna ya barabarani kama hivi. Inastahiki tuwe makini kweli, make si unajua tena barabarani. Ndio.
Kuna jamaa mmoja akasema kuna wachawi sana huku, vipi hilo naliongeleaje?
Hapana, hapana, wachawi ni siri ya mtu. Ni siri, ndio, ndio.
Wachawi ni siri ya mtu. Kwa hiyo hata wakikuroga kimya
Huwezi ukamjua kwamba huyu mchawi au vipi?
huwezi ukaelezea, sio?
Ndio, ndio.
Bro, tunamalizia mwaka, kuna maishu mengi sana, kuna sherehe nyingi sana katika mwaka. Sherehe gani unaoifahamu ndani ya mwezi huu wa 12 inafanyika?
Ni sherehe ya Krismasi.
Sherehe ya Christmas.
Christmas.
Bro, nini maana ya Christmas?
Ni siku ya ni siku ya nini ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kama navyosikia.
Oyo, kama umetusua hivi bro. Okay, kwenye Christmas hii ungepewa nafasi kidogo tu uwaambie bwana watu, bwana unajua yale maneno ya wosia tuisherekee kwa amani Christmas yetu na nini, watu ungewaambiaje? Yani Christmas na mwaka mpya inavyoishia iishie vipi? Unatamani watu wafanye yapi ili basi tumpendeze Mwenyezi Mungu japo?
Ndiyo, ndio, kwa ushauri wangu mimi inastahiki tuwe watulivu, tusherehekee kwa amani, sherehe imalize kwa amani, ndo ninavyotaka mimi.
Bro, Mungu akubariki sana. Mimi naitwa The Big Mastory, wewe unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Madete.
Madete. Madete?
Msukuma.
Mzee Madete Msukuma, sio? Mungu akubariki sana bro. Kusalimiane tu. Mi raia tu nataka kusalimiana tu. Habari yako?
Kama kaa.
Mambo yanaendaje?
Fresh. Fresh fresh.
Za kazi?
Baridi sana.
Vipi mishe zinaendaje hapa kwenye kijiwe chako?
Mishe ngumu mwanangu.
Mishe ngumu. Lakini nimekuona bro umetoka mara kadhaa hapa. Alafu unaniambia mishe ngumu, zinakuwaje ngumu mzee?
Hiyo mara kadhaa si jelo jelo mwanangu, au sichezea upekea bukubuku.
Brother, kuna ruti ya jelo Zanzibar.
Abiria sasa kama hela hana sasa mtabu unafanyaje? Hapo
Ruti ya jelo unaenda wapi?
sio hamna jelo isipokuwa tu mtu anakuomba kwa kutokana na hela hana.
Brother, mimi naitwa Big Mastory, wewe unaitwa nani mzee?
Cash.
Crash. Sasa mbona kama una jina la mbele hivi?
Hamna, Hashimu hiyo nimekatisha tu.
Alafu na vimiwani fulani.
Hivi si kwa ajili ya vumbi mwanangu.
Nyama sana. Kwa ajili ya vumbi. Brother, motorcycle mnyama huyu anapatikana mkoa gani kwa hapa Tanzania?
Motorcycle si pikipiki mwanangu.
Ndo hii pikipiki. Umetisha sana. Brother, ni aje bro?
Sawa, mambo vipi?
Brother, na wewe hutaki salamu mzee?
Ah, salamu sitaki kwa sababu gani? Salamu haigombi bwana.
Okay, habari ya saizi.
Nzuri.
Naitwa Big Mastory, nani jina lako bro?
Mimi naitwa Omar Ramadhan, ukipenda niite Zombie.
Omar Ramadhani aka Zombie ndo yuko on air hapa na Big Mastory, story za mtaani. Sasa brother, Naona unazihesabu, maana yake zimelipa ama zimepotea?
Ukiona mtu anahesabu hesabu sana unajua kijaeleweka unangu. Ndio kuona zirudia rudia hapa natamani hata nizitoe photocopy yani.
Unahisi kama uzizalishe na zingine za ziada.
Kutokana na hali na hali si hali naona da mtihani.
Lakini blaza, kama wewe toka asubuhi unazihesabu hivi, uamini kwamba kuna mwingine hajaona kabisa?
Hiyo kweli, kwa sababu ndio maana unaambia vipi kile unachokipata mtu ushukuru. Nashukuru alhamdulillah kwa kilichokipata. Kuna mwingine akiia anahisi kama mabilioni maana yake kwa hii pesa ndio naiona mimi ndogo.
Bro, hili begi ni kwa ajili ya kuwekea hela, sio?
Hili begi linanisaidia mambo mengi. Hili begi kwa ajili ya kifua. Kwa sababu unajua unapoendesha chombo kifua na kunakula upepo, kwa hivyo ukidharau mwisho wa siku unajua kwa matatizo kiufupi.
Sema chombo ndo nini mzee?
Chombo nakusudia hii pikipiki anavyoendesha chombo cha maringi mawili, kwa sababu si unakuwa nje tofauti na gari kwamba unakuwa ndani. Lakini kwenye pikipiki inakuwa ule upepo wote unakupiga. Kwa hivyo usipotumia kinga yote kifua, mwisho wa siku inakuwa athari.
Bro, sometimes naona kama pikipiki wanaita bodaboda, uongo?
Ndio bodaboda.
Nini maana bodaboda?
Bodaboda ni kazi, yani kama unavyochukulia mfano gari, mtu anapoita taxi.
Kwa hiyo kama taxi hii huku baada ya kuitwa taxi inaitwa sasa nini maana ya lile neno boda boda?
Bodaboda. Kwa mimi upande wangu mimi bodaboda namaanisha kwamba bodaboda ni usafiri ambao unaweza kupita popote yani. Unaweza kukusudia hapa kwenda tuchukulie kama Mwembeladu, ukahisi pengine una jam pengine huku. Kwa hivyo unakata raha leo, unakata boda za hapo.
Chocho tu chocho, boda kwa boda.
Boda kwa boda.
Ndio maana ya neno boda boda. Kuna msela mmoja akauliza, kwa hapa kwetu Tanzania mkoa gani unaongoza kwa motorbike?
Kusema ukweli mimi sijatembea kihivyo. Kwa motorbike unafahamu ni pikipiki.
Nini maana ya motorbike? Nini maana ya motorcycle?
Motorcycle. Mimi nachukulia kama ni yote ndio motorbike.
Nini maana ya motorbike?
Motorbike ni chombo cha maringi mawili, yani kwamba inatumia moto.
Kwa hiyo motorbike, motorbike, motorcycle ni pikipiki.
Ndio ninavyojua mimi inawezekana kwamba inaweza kuwa tofauti, lakini ninavyojua lakini ninavyojua mimi ni motorbike au motorcycle.
Kila mtu anavyojua yeye. Tuko kwenye msimu wa mwaka mpya bro, yani hapa kwenye katikati ya siku zilizobaki tuna masherehe sherehe katikati hapa kama mwaka mpya na nini na nini. Kwa Zanzibar na usafiri wako unakunufaisha nini kwenye msimu huu wa mambo ya kumalizia mwaka na imini?
Kwa upande wangu mimi naona kama kawaida tu.
Yani hakuna tofauti kati ya mwezi wa tatu na mwisho wa mwaka.
Zamani kidogo tofauti ilikuwepo, lakini kwa siku hizi kutokana na hali naona mimi kama naona ngoma draw tu siku hizi.
Zamani kulikuwaje na sasa hivi kukoje?
Zamani kidogo nafikiri life mwanzo ilikuwa kidogo afadhali. Kwa hivyo kipindi kama hichi cha mapumziko watu wanakuwa wanatoka toka sana, kwa hivyo unapata kuchukua chukua huku na huku.
Brother, uliishi zamani, kwa hiyo una pesa zile za zamani, maana yake zamani ulitusua ukawekeza na sasa hivi unazo ambazo unatumia, sio?
No, mwanzo nilijiachia sana. Niliachia. Mwanzo pesa ilivyoingia na matumizi yalikuwa vile vile. Sasa hivi na mengi kutokana na hali ishakuwa ngumu. Kwa hivyo maana yake kwamba nimekumbuka shuka kushakucha.
Yaani kumekucha ndo nakumbuka kutembea na begi.
Umeona sasa.
Bro, mimi nakushukuru sana kwa muda wako mzee. Kwanza kwa kupiga story na mimi, lakini kwa kuonyesha ushirika.
Ndio.
Alafu namcheki kama mna tabia ya kuhesabu hela. Yaani umemaliza kuhesabu hela wewe, alafu kwa pembeni kuna bro naye anahesabu hela. Naomba brother njoo tuzipange, njoo tu tuzipange yote. Eh? Njoo bana. Big Mastory na story za mtaa, watu wa bodaboda inaonekana kila akipiga ruti moja akija kutulia anafanya mahesabu. Hilo tumeligundua, yani tumetoka kwa brother pale kamaliza kuhesabu na sasa hivi tuko kwa kaka mkubwa hapa naye anazihesabu. Yani kwa kifupi kazi yetu sisi kila ruti mahesabu.
Ndio, unajua ukienda ukarudi unaangalia umepata shingapi na unabidi uweze kuweka kama imefika 10,000 uweze kuweka kwenye pochi kubwa.
Ikitokea zimezidi zimefikia lengo naenda kulala.
Siwezi ukaenda kulala nimejiwekea muda kwa mfano kwamba ninavyotoka asubuhi ndani mpaka saa 2 au saa 3 hapo ndo naenda kulala.
Bro, ushawahi kuweka hela hivyo afu kafika jioni muda wa kuzitoa ukakuta zimepungua?
Hamna kitu kama hicho kwa sababu yani kisha ikusanya nakusanya 1000 1000 ikifika 10,000 na
Unaamini nini kuhusu wale ambao waliweka alafu baada ya muda fulani akaja akacheki zimepungua? Ni waongo au inakuwaje?
wale wanakuwa ni waongo au wanajisahau katika mahesabu.
Ni kujisahau kwenye mahesabu. Kwa imani yako bro, hakuna mambo sio kanani katega uchumi sio mtega vuta vuta nini.
Hamna mambo kama hayo. Mimi pesa haijawahi kutoka mfukoni,
Ni mtu kajisahau. Kuzaliwa kwako mpaka kukua kwako hajawahi kutoka.
haijawahi kutokea mfukoni.
Sasa tunaongea na brother, naomba tu ajitambulishe kwa jina. Big Mastory jina langu, jina lako bro?
Mimi naitwa Amini Mohamed.
Amini anakuambia kwamba toka ameanza issue ya bodaboda yeye hajawahi kupoteza hela na haamini katika kupoteza hela. Ukipoteza hela ukasema sijui vuta uchume sijui tega nini wanaita nini sijui chuma ulete hizo zako. Lakini vipi kuhusu hao wateja mnaowahudumia? Hakuna wateja wenye vishawishi kuhusu kuteka hela zenu japo ki nani
Kimapenzi. Wapo vishawishi vingi sana, sisi tunapata mitihani mikubwa sana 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 tena sana, lakini unajikaza kiume, yani unasema kwamba
Mikubwa sana. Na kuna muda wanawateka.
mimi nakomaa hapa sasa hivi natafuta maisha. Kwa hiyo hayo mambo yote unaachana nayo.
Bro, twende taratibu tusiongelee kuhusu kuachana nayo. Na kuna muda wanawateka.
Kutekwa wapo ambao wanatekwa, lakini mimi siwezi nikatekwa.
Sio wewe hujawahi kutekwa.
Na mimi na uwezo nikatekwa, lakini najichomoa.
Unatekwa kidogo na kutoka.
Najichomoa.
Kwa hiyo wanakuteka sometimes.
Wananiteka kidogo lakini mtu anakuwa na lengo la kuniteka, lakini mimi nakuwa na lengo la kuibia na kuondoka.
Yani hawakupati kwa Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Pati, ukitaka kutekwa unajenga banda. Ukijenga banda hapo sasa maisha yanakuwa yaende.
Tuna swali moja, bodaboda ni nini?
Bodaboda bwana, bodaboda ni kitega uchumi ambacho kama unakuwa umeweka kama duka, unatafuta riziki.
Unaweza ukatengeneza duka ukaliita bodaboda.
Duka ni duka, bodaboda ni bodaboda.
Ni nini bodaboda?
Ni vitenda kazi.
Kwa hiyo bodaboda ni kitendea. Nyama aina ya motorcycle mfahamu.
Ni pikipiki.
Wewe unafahamu aina ya kifaa ambacho ni pikipiki, sio motorcycle mnyama. Na motorbike?
Motorbike ni baiskeli.
Motorcycle tumesema na motorbike ni
Baiskeli ninavyofahamu mimi.
uliwahi kumiliki basikeli yako bro?
Nimewahi kumiliki zamani, bado nasoma.
Ukaachana nayo ukaingia kwenye pikipiki.
Huwa nafanya bodaboda kijijini, nasoma huku nafanya bodaboda.
Bodaboda ya basikeli?
Bodaboda ya baiskeli tena nabeba abiria, nabeba mizigo. Zamani mkoa wa Bukoba huko.
Mkoa gani? Mkoa wa Bukoba.
Pia huko kwenye bodaboda.
Kuanzia hizi mishe. Tunaumaliza mwaka, tuko kwenye issue za sikukuu kwa Wakristo, wana sikukuu yao moja ya Christmas, lakini tuna sikukuu ya pamoja ya kumaliza mwaka. Ungewaambia nini wadau ndani ya visiwa vya Zanzibar kuhusiana na hizi sikukuu zilizoko mbele yetu?
Bwana, sikukuu kama hizi ni kuwa makini katika, kama mimi hapa katika kazi zangu nakuwa makini, nalala mapema. Unajua kila mtu anatafuta kimpango wake anavyojua yeye. Kuna ambao wanatafuta usiku, anasubiria usiku ujiingize kingi aweze kukwanyua labda pikipiki. Kuna mwingine anatafuta riziki yake ya kweli, umefahamu. Kwa hiyo sasa nawaambia bwana, wananchi wawe makini katika hili jambo la kumaliza mwaka.
Walale mapema.
Walale mapema, wafanye issue zao mapema, wa usiku waache waendelee na kazi zao usiku, watakampata huko haya.
Kifaa gani kikigoma kwenye hii mashine hauendi kabisa?
Ndugu yangu hapa ikigoma mi plug tu kinizingua. Mashine haitembei. Ikinyeshewa yani mara nyingi Honda nyingi zikinyeshewa huwa ni gumzo.
Kwa hiyo tuongelee kwamba kwenye bodaboda brother anatuaminisha kwamba plug tu ikigoma, yani hiyo haiendi, manake unakokota ama unamtafuta fundi aje nyumbani.
Da, namaanisha kwa sababu hapo umeme unakuwa umegoma, halafu kama ndo unaitikali issue imetokezea nini, umeme haupiti yani umeme kutoka kwenye mafuta, maana yake tenki linapitisha mafuta. Plug inaleta mawasiliano kutoka kwenye engine. Kwa hapo ikikata lazima utakokota au unatafuta msaada, kwa inategemea kama sehemu hiyo kuna nyumba za karibu unaweza ukaomba kuhifadhi.
Umekamatwa na traffic, abiria wako hana kofia, unafanyaje?
Huo ni uzembe, naajibishwa inabidi.
Ushakuwa mzembe bro. Sasa traffic ndio huyu hapa, wewe unafanyaje?
Traffic ndio huyo hapa.
Unageuza pikipiki au tunafanyaje? Yaani wewe ndio ushakamatwa.
Da, nishakamatwa, kukamatwa ushakamatwa kwa sababu za mwizi 40 kama ulikuwa ushazoea na maana kukamatwa kupo. Yani unapofanya vitu alafu sio wenyewe sheria tunazijua au sio? Kwa hiyo ina maana kitu ambacho ni sheria kinamaanisha nyuma yake kuna jambo fulani linazuiwa kwamba usiingie chumba hicho, wewe unalazimisha.
Blaza, ushakamatwa ukiwa umebeba abiria hana kofia.
Mimi nishawahi kukamatwa nimepita no entry.
Ufanyaje?
No entry niliwajibishwa, sheria ilichukua mkondo wake. Jamaa akanambia no entry umepita kutokana na abiria ile sehemu aliyokuwa anaenda.
Ila kwa hizi nini kofia hujawahi kukutana na hilo.
Hapana, kwa kofia tunaona mwenyewe nayo hii nayo ya kwangu.
Blaza na makofia ya kutosha. Yaani kuna dubwana hili hapa afu kuna lingine kama spider hilo hapo. Yote anaishi nayo hana matatizo. Nini maana ya bodaboda?
Bodaboda ni usafiri ambao unamwahisha unawahisha watu mara nyingi. Yaani usema ni express. Yaani
Mnyama anaitwa motorcycle anapatikana mkoa gani kwa Tanzania?
hakuna mnyama bwana anaitwa motorcycle.
Na nani?
Motorcycle mnyama? Ah, si kweli.
Yaani hakuna au hujui mkoa anaopatikana?
Si, hapana mnyama. Hamna mnyama anaitwa motorcycle.
Kwa kuwa
Motorcycle ni pikipiki, ni
umetisha sana bro. Kwa hiyo tukubaliane kwamba motorcycle ni pikipiki. Motorbike
motorbike pia ni chombo cha malingi mawili.
ambacho ni nini?
Motorbike ni yani tuseme ni kwa, yani ni usafiri una wa malingi mawili lakini unaotumia umeme. Haijalishi kama ni umeme wa kuchaji, maana siku hizi kuna zile za natumia automatic kuchaji au inatumia mafuta.
Hiyo ndio inaitwa motorbike.
Basi.
Ikishatiliwa mota tunaita motorbike. Kwa hiyo hata basikeli ile tukitia motorbike inakuwa motorbike.
Inabadilika.
Okay, ile pale mzee haina mashine hiyo unayoiongelea ile ni nini bana?
Ile motorcycle ile bro.
Sio motorbike. Ile ni motorcycle. Mzee. Motorcycle. Chuma cha motorbike, motorcycle. Asante sana bro, umetisha sana. I say ulikuwa na mimi Big Mastory na story za mtaa, na tulikuwa na wadau kadhaa hapa tuna share mastori kuhusiana na maisha yetu ya kawaida, lakini kuhusiana na kazi yetu ya bodaboda. Yani bodaboda wadau ndio issue naweka mjini, na tumepiga mastori mengi sana. Wacha tu nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya tunapoenda kumalizia mwaka wetu huu wa 2021. Mungu akubariki sana.